Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV bana, leo safari mpaka kwao Afro Zaga. Ni Moses King hapa mbele za kamera za Moz Public TV. Kusubscribe ni kwa muhimu sana, like, comment na kushare kwa ajili ya kupata mambo mazuri mazuri yanayodondoshwa hapa kila kukicha. Of course kama nilivyosema, niko na brother hapa, napenda nije kuchukua madini kidogo kuhusiana na mambo yanayoendelea sasa hivi, lakini pia ikumbukwe ni best rapper of the year ya Da Festa. Brother, inakuwaje?
Fresh vipi?
Poa, mzima?
Mzima, wali.
Hongera sana kwanza kwa tunzo.
Asante sana.
Best rapper.
Yeah.
Okay, nataka nianzie hapo bwana. Ulijisikiaje kwanza kutwaa tunzo kama rapper bora wa mwaka?
Ah, nijisikia furaha sana man, it's like, things that you've been working towards walivyoona, waliona efforts yangu na kila kitu. So yeah, nilifurahi sana.
Okay. Mpaka sasa hivi unaona kama vile unajivunia kitu gani kuwa rapper bora wa mwaka?
Ah, najivunia tunzo yenyewe. Yeah, tunzo yenyewe.
Okay, lakini kuna wale wanaozidharau tunzo za Da Festa si chochote. Kwako wewe labda una kipi cha kuwaambia?
Ah, watulie na angalie.
Okay.
Yeah. For real.
Watulie na waangalie.
Yeah.
Okay. Poa bwana Afro Zaga, wewe ni msanii ambaye unatazamwa sana, lakini pia watu wanakufahamu kama rapper hapo Marekani, na kuna mengi yanayoendelea sasa hivi hasa kwenye muziki wetu wa hapa Marekani. Nataka nijue kuna vitu vinaongelewa siku hizi vya sijui niseme makundi, sijui niseme nini nieleweke, lakini kuna semekana kuna Afro Bembe na kuna East Flavor. Sijui kama kwa upande wako wewe ni msanii wa upande gani au ni jina gani ambalo unaona kama vile ni jina lililokuwa sahihi kuendana na muziki wetu?
Yote cha kwanza zote zina represent nikiongelea Afro Bembe. Afro Bembe ni Wabembe tu. Sema Afro Bembe ni Wabembe tu. Ukiangalia Afro East Flavor haibagui. Ukisikiliza hiyo East, yani ni ya watu wote wa kutoka East nyumbani huko. So I feel like East ni nzuri maana haibagui, but me personally sina any of them. Mimi ni mwanamuziki tu na nafanya muziki.
Yaani wewe hausiki na kundi lolote au na upande wowote.
No, mimi nafanya muziki tu.
Okay. Sawa. Au sasa wanaogombaniana labda au wanaozozana kwa ajili ya hayo majina, una kipi labda cha kuwashauri?
Yeah, waendelee kugombana.
Ndio ushauri wako, waendelee kugombana.
Yeah, waendelee kugombana.
Wakiumizana brother itakuwaje?
Fresh, sio natafuta jina sahihi. Yeah, watalipata.
Okay. Poa bwana. Siku zilizopita hapa tuliona video clip yako bwana inavuma kwamba Afro Zaga amefungwa, Afro Zaga sijui nini. Watu wakawa wana compare na ile tukio la Brother Nana Re. Kuna waliokuwa wanasema ndio kiki za wasanii wetu, wengine wakaona kweli ni kweli Afro Zaga amefungwa. Nataka tujue labda kupitia ile clip kuna ukweli gani ambao ulikuwa.
Yeah, I mean, unajua sisi ndio tumewazoesha hivyo, maana hizi kiki za mtandaoni. So of course wakishaona kitu kama hicho kimehappen na wakichukulii serious, wanaona kila kitu ni kiki.
Serious.
But mimi sina mengi ya kuongezea about it, but iliyotokea ilitokea.
Ilikuwa kweli ulikuwa umefungwa?
Mimi sijafungwa ila niliget arrested.
Ulikamatwa. Okay. Tatizo ilikuwa nini?
Baba, okay. Tuongelee mziki wangu bro.
Okay, lakini mashabiki zako wanahitaji kujua kwa sababu waliumia, kuna walioumia kuona msanii wao kashikwa. Ilikuwa nafikiri ni kesho yake tu baada ya kuchukua tuzo ya Dafesta. Watu wakawa wanafikiria imekuwaje sasa, lakini so labda ungewaweka wazi kidogo at least waelewe okay, kuli happen kitu gani.
Bro, unajua kipindi mtu akingalikia na kwa kipindi cha furaha, kwa watu ambao hapendagi kuona mtu akifurahi, unaona. So, na mwenyewe kwanza waze yani hapo. Mimi kinatoka sijui kupata tunzo na furahi nini, nifika home mama na pray kila kitu. And the next day something like that happened. No. Sio vitu vya kawaida. Kwa sababu mimi mwenyewe that's my first time getting arrested.
Na yeah.
Sijawahi ku get arrested. That was my first time. So na vitu ambavyo niliget arrested about too, it was just some crazy things. So ilikuwa plan. Ilikuwa plan. Kulikuwa watu ambao walifanya plan, wakapigia sijui masimu, Police sijui nini, ila nilishikwa, sijafungwa, nilikuwa fresh, nilikuwa fresh.
Lakini kama walikufanyia plan, kwa nini usiweke wazi ili watu wajue na wasirudie tena kukufanyia vitu kama hivyo au kufanyia wengine watu? Japo usiwataje majina, lakini at least watu wajue walifanya kitu gani mpaka ikatokea wewe kuja kushika.
Yeah. Sasa huo muda ukifika bro, mimi nitaongelea muda, yani mimi muda ukifika tu mimi nitaongelea, maana mimi I want to make sure niko sahihi na vitu ambavyo mimi nasema na I'm very allowed.
Muda gani huo?
Mimi najua a lot of things mimi niko sahihi, but it's like inabidi kwanza nikuwe allowed to, maana unajua vitu ambavyo vishakuwa kwenye the courts ama system ya hao wenzetu hao,
Imeshafika mbali tayari.
yeah, so itabidi yani mimi nikiruhusiwa oe fresh, you allowed to now. Ndio maana mimi sikawia, nipigia lawyer right away. Yeah.
Lakini kesi bado ipo.
Kesi ipo ila ina get dismissed very soon.
Okay bwana, pole sana kwa hilo lakini.
Asante sana.
Okay, anyway, acha turudi kwenye muziki. Nilisikia kama jinsi alivyosema brother alishikwa kweli, ilikuwa sio drama, sio kiki, lakini kuna mambo ambayo alipitikana tu, mambo ya sintofahamu, watu sijui walimfanyia figisu tu kutokana na maelezo yake.
Yeah.
Lakini nataka nijue kuna kipindi ulituwekea status ukasema kwamba una mambo mengi unataka kuyaongea na ukawa unahitaji exclusive interview na TV yoyote ambayo itakuwa ipo tayari kuongea. Tunataka kidogo tutapikie yale maneno ambayo ulikuwa unahitaji kuongea na jamii au na mashabiki zako.
No, kipindi kile maana this is about sijui a day or 2 days ago. Yeah, nimehitaji tu tupige tu story kama hivi tu.
Okay.
Sio tu kuna message out there ambayo mimi ninayo na natamani tu tupige story, maana unajua kipindi tunaongea hivi naongea na mashabiki zangu ambao wanaangalia.
Yeah.
So unajua pia nao wana miss kuniona tukiongea kihivi, so nataka tuongee. Yeah.
Poa, naamini bwana, uliwahi kuingia live kwenye Instagram, nikaenda kukucheki pale, ulikuwa una rekodi sijui ulikuwa una shoot video hii ya kwaya ambayo umeshirikishwa na Kizo Boy ile ya Niongoze. Watu wakawa na comment, kwa nini tena umeanza kuimba kwaya? Ikaonekana watu wakaonesha vitu kama vile hawafurahiwi na wewe kuimba kwaya, the way ulivyo, ngoma zako zinavyozoeleka, why Afro Zaga ameanza kwaya? Tunataka tujue kwanza ile moment ya zile comment ambazo ulikuwa unazipata, lakini pia wewe kushirikishwa kukubali kuingia kwenye ngoma kama ile, ulijisikiaje na ukachukua maamuzi gani ya wewe kusema eti okay, acha nifanye hivi?
Yeah, cha kwanza bro, unajua kila mtu ana imani yake, kila mtu ana kitu ambacho ana believe in. Na mi at the end of the day, hata kama naweza nikawa nafanya muziki wa aina yoyote ule, sijui fujo. Mimi mwenyewe kwanza ukiniangalia nafanana mvuta bangi. Alafu sio tu mvuta bangi wa chini, yani mvuta bangi wa fujo yani. Yani mimi mwenyewe nafanana hivi yani. Unajua? Sasa unajua hicho ndio kiliwashangaza. Huyu naye kwaya. Unajua kiliwashangaza, ila at the end of the day bro, mimi ni mtu ambaye niko karibu sana na Mungu.
Okay.
Pia nampenda sana Mungu. So kutakuwa kipindi ambacho mimi nitakuwa naimba nyimbo kama hizi, kama tu kumshukuru Mungu sometimes, na pia tusisahau tulipotoka. So it should not be something new, maana nitafanya tu next time pia. Unaona? Yeah.
Okay. Sawa. Ilikuwaje labda Kizo Boy akaona wasanii ni wengi huku Marekani, why akakuchuzi wewe?
No, alifurahiwa na kazi ambayo mimi nafanya. Yeah.
Unahisi labda kuna connection ambazo zimeongezeka baada ya yeye kukucheki kwa upande wa pili ule wa Afrika?
Itabidi tusubiri video. Yeah. Kwa sasa yeah, mi bado naangalia video itanionyesha kwamba okay, hapa tumemiss kitu ama hapa ni pale pale ama hapa tumepindua kidogo. Yeah.
Sawa. Mimi nafikiri wasanii wengi wameshaanza kudai kuwa hawawezi wakafanya collab bila malipo. Hilo lipo na watu wengi wanaliongelea sana kwamba tumestruggle na muziki wetu, tumejitafutia majina yetu, why sasa tuje tuanze kufanya collab za bure? Lakini ukiangalia wewe umeshirikishwa na Kizo Boy, Kizo Boy yuko kule camp. Labda niseme hili samahani, lakini huenda labda ikawa ni ngumu yeye kukulipa wewe kwa sababu yeye yuko kule, wewe uko huko. Nataka nijue kwenye hayo mambo kuna kitu gani ambacho kimepitikana hasa kwenye upande wa malipo labda.
Yeah, cha kwanza Kizoboy alinilipa.
Okay.
Yeah, alinilipa. Kizoboy ni mtu ambaye ni connection. Yuko kule ana management.
Okay.
So hata kama hawezi akanilipa mimi right away huko. Unasikia? Kule pia na mimi na watu.
Kwa hiyo anaweza kukulipa na ukazitransfer kule kule.
Na sio kutransfer tu, wale ambao wako kule nazifanyia kazi hizo pesa.
Wanazi. Ai, ndo nasema hivyo unatoa ruhusa yani watu wa kule wazitumie.
Wazitumie kimziki pia. Yeah, so yes, alinilipa. Na pia mi bro, kama nasemaga siku zote, of course nikifanya ngoma zangu nyingi mimi nalipwa. Ndio maana nikiona collaboration, mbona Mzaga anafanya collaboration nyingi, nalipwa. Unaona? Yeah. Na kingine bro, mara nyingi kama ni mwenzetu in my community, I try not to do that. Maana mimi nakuwaga najiweka in the shoes all the time, all the time. Maana mimi mwenyewe na hivyo hivyo tu kwa wale ambao wananizidi ama wale ambao wako mbele yangu, sema wasanii wakubwa, na mimi niko the same way. Tunafanyaga mtu ambaye mimi na anataka collaborate na nikiangalia uwezo wake kama sio hajafikia pale, tutafanya something, kuko contracts, kuko malipo ya vitu ambavyo atabidi alipe, yeah, and make sure that project is done. Maana yeah bro, I mean I try to put myself in everybody's shoes.
Na hisi siku hizi mziki umebadilika, ndio maana mpaka hata zile comment za kusema wasanii mnaharibu hela hazisikiki tena sana. Ina maana watu wameshaanza kuprove vile vitu ambavyo walikuwa wanaviaminisha.
Yeah, true. True, yeah.
Cause hizo comment zilikuwa nyingi, watoto wetu sijui wameharibika, Wamarekani wanaharibu hela, lakini hizo comment sizisikii tena siku hizi.
Unajua wasanii wa Marekani.
Nataka nijue labda baada ya wewe kuona hizo comment zimepungua, kuna kitu gani ambacho unaamini kuwa kitakuja kutokea huko mbele?
Of course ndo wameona sasa the light. Sisi kama wasanii tulikuwa tumeshaona light tayari, ila wao walikuwa bado hawajaona, so hiyo walikuwa na to pull back. But wao wameona, wameshaona uwezo wetu, wanaona nini tunafanya na wanaona nini tunafaidika. Ndio maana wanaamua, yani hawana jinsi, na pia waliona to stop, tunaendelea tu.
Oh yeah.
So wanaona hakuna jinsi, inabidi tu yani hivyo hivyo tu, na wasanii wanaongezeka.
Natoa maneno lakini mnazidi kutoa magoma siku hadi siku.
Yeah, so na hawana jinsi
Okay. Poa, generation bwana imekuja kali sana mwaka huu.
sana.
Watu wanaangusha ngoma kweli kweli. Nataka nijue kwa upande wako kuna wasanii wangapi ambao ni wawili tu, unitajie wasanii wawili ambao naona kama vile wanachipukia na wanakuja vizuri sana.
Kuna dogo ambaye anaitwa H Boy, kuna dogo ambaye anaitwa Gucci Boy, kuna madogo ni wengi bro. Kuna huyu mwingine mdogo wetu huyu anaitwa Skiza, man, Squeezer, anaitwa Badman Squeezer. Wadogo naye pia yuko fresh. Mwingine kuna Low Work, anaitwa Low Work. Nayo pia iko fresh. Bro, wasanii wengi bro, yani ni wengi kabisa nakuja fresh na yeah, I'm here to just see and support them.
Unahisi labda unaweza ukatoa mchango wowote kwa ajili ya support, labda kuwasogeza kwenye collab, kuwashirikisha kwenye kazi zako, vitu kama hivyo?
Yeah, huo muda utafika.
Oh yeah.
Utafika for sure.
Sawa, wewe ukipenda sasa kumchukua msanii kama hivyo, umshirikishe kwa kufanya naye collab, itabidi wewe ufuate mazungumzo yake.
Ndio.
Akikwambia yeye ni underground, lakini akikwambia labda brother, inabidi unipe chochote, kwako unaweza kuwa na maamuzi gani
Nita provide kitu ambacho najua yeye hawezi akaprovide, na kama tuseme kifedha, kama ndio atahitaji fresh, maana at the end of the day ni business. Ni vile tu ajue kwamba kama mimi najulikana na au ngoma zangu zinasikilizika kuzidi zake, ajue kwamba tutafanya contract, yani ni lazima. Okay. In the future, yani kuna waga ile future, in the future, na akitaka sasa, yeye akitaka atabidi alipe mara pili au mara tatu zile mimi.
ya yale malipo? Okay,
Maana like why future,
utakuwa ushampigia gepo fulani kwa vile mtakavyofanya kazi.
yeah.
Okay, poa bwana, nataka nijue wewe, watu wanazoeaga sana rangi ya pink, ni rangi ya wanawake, lakini tunajua wasanii always mna change vitu vingi, wala mjaligi hichi ni cha mwanamke ni cha mwanaume nini, vyote ni vipende.
True.
Why ukaamua kuweka vitu vya pinki kichwani?
Maana ni maisha yangu, ni maisha yangu, naweza kuweka chochote kichwani, naweza kupata chochote, naweza kufanya chochote, unaona.
So yeah, and I'm pretty sure they saw this coming. It's something, nothing new. Mimi mwenyewe wameshanichukulia hivyo tayari sasa.
Umeshakuwa. Na ndio maana hata ulivyoimba kwaya watu walistuka.
Yeah, sana. So yes, me, this is nothing new. Like this is nothing new, and mimi mtu bado najitafuta sana. Najitafuta sana. So mimi kujitafuta, of course nitachange sana, nitafanya vitu vingi yani sana hadi nione kile kitu ambacho kina, oh, kumbe ndo hapa eh? Basi tuende na hii. So kwa sasa najitafuta. Na pia kama demu anashoboka.
Timu ya demu anashoboka.
Demu anashoboka.
Anashobokea pink hair.
Yeah, Pink.
Okay.
Kwa na mimi sio msanii wa kwanza ku Pink hair.
Fanya mipango.
Kuna kina Ruga, kuna hata ule Sheiva pinda geuka hivi, kuna ule sijui Low Pump, kuna Sofuego, wapo wengi.
Okay bana, mimi naona kama vile kuna utofauti kidogo hivi. Ninavyokujua, ninavyokuja kukuta hapa kwa mkwenu, naona kama vile kuna utofauti. Nataka nijue hii tabia kama una act au ndo tabia yako. Naona kama vile hapa ume cool down sana, ni uko mpole sana. Yaani sio kawaida yako nikikuonaga huko mtaani, sijui kwenye masherehe wapi na wapi. Nataka nijue utofauti wa Afro Zaga akiwa nyumbani, Afro Zaga akiwa mtaani kwenye kazi zake. Utofauti uko.
Hapo ndo mwana wangu bwana. Mbona mimi najua niko fresh.
I know uko fresh kwa hapa nyumbani na ninavyokuonaga mimi naona ni tofauti sana. Unataka nijue kwanza kwa upande wako unavyojionaga ukiwa mtaani na ukiwa hapa nyumbani kwenu. Kuna utofauti gani wa Afro Zaga wa nyumbani na wa mtaani?
Labda tuseme Afro Zaga kishakuwa ameshatoka, pia nayo ina depend na sehemu. Mimi napendaga nikishakuwa around people, mtu ambaye anafurahisha watu. Of course mtu ambaye all I like kama niko around watu, naona tu watu wana furaha, wanacheka, nini, tunapiga ma story. So ile vibe ndio inakuwa kuwa high tu. Yaani huyu unaona kama uko down kidogo, hata ni boost. Yaani kama hivyo tu. Like pale niko nyumbani nayo ni hivyo tu nilikuta nilikuwa kwenye ya muziki nini na mademu ananisumbua. Ikabidi yani hivyo tu, but mimi najiona niko fresh, yani this is who I am for real.
Okay.
Yeah, this is what I am.
Okay. Poa bana. Hapa ndo naanza kuamini kama wasanii kule mkiwa kule mnakuwa mna act tu, lakini nyumbani mpo watu cool sana. Lakini kama utakuwa na act kwa sababu nipo hapa, basi Mungu anakuona.
Amina. Itabidi atuongoze.
Okay. Waongoze, yes. Okay bana, mimi nataka nijue kuhusiana na upande uliosema kwamba wanawake wanakushobokea sana. Nakumbuka last time tulifanyaga exclusive ukaniambia kwamba sijui ulitamkaga neno fulani, sijui kama wewe ni malaya, kama wewe ni mtu gani. Hiyo tabia bado inaendelea.
Yo malaya. Cha kwanza kaka, nakumbuka nikwambiaga sitaoaga au sina ready kuoa. Mi niko ready kuoa, nitaoa.
Oh, yeah.
Nimesha change mind.
Okay.
So mwanamke ambaye anataka kuolewa bado mimi nipo. Mimi tu nikuslide DM tutaongelea. Na kingine malaya. Which malaya? Which malaya? Yeah, which one? You know?
Wewe ulisemaga unawaswitch kama sijui niseme kama nguo kama nini.
Like no. Malaya bro, mimi na malaya. Kwa sasa hivi malaya umepoa kidogo.
Kwa nini?
Inabidi kwani hujui kuoa?
Wewe unataka oa? Wewe si unasema uko ready kuoa, ndio maana nimekuuliza.
Fresh mimi nitaoa, si ndio hivyo? Yaani mimi niko ready kuoa. Ila sio kwa sababu nataka oa.
Okay.
Ni kwa sababu tu nimeamua, to chill, unajua? Unaona? Niko single. Niko single. Don't get me wrong. But yule malaya nao, unajua siku hizi unajua mimi naogopa disease, man, shit. Naogopa disease.
Zaga.
Sipendi HIV, STD. Mimi mwenyewe bro, mimi nishakuwa celibate bila kufanya mapenzi miezi 5 na bro.
Okay.
Miezi 5. So niko fresh, yeah, I'm just unaona wanawake pia, yeah, wanawake ni wazuri of course. But it's like man, siwezi kuwa kila mwanamke bro, come on man. Inabidi tu chill kidogo.
Na okay. Poa bwana. Marapa wenzako nataka nijue una bondi na marapa wangapi, lakini pia ni nani ambao kama vile yani mnawasilianaga, mko na ukaribu fulani.
Kama na bondi. Ah, mimi na bondi sana na Fubi Bless. Tunacheka sana. Golden Nuda ananichukiaga.
Kwa nini?
Yaani sijuagi kwa nini Golden Nuda ananichukia sana.
Yeah.
Yeah, sana. Na sio yani hivi this is behind the camera, tukiachana na camera. Jamaa ananichukiaga for no reason. So
Ushawahi kuongea naye labda ukamuuliza kwa nini nakuchukia na alikuwa anakuambiaga nini?
sijui. Sijui ila mimi naonaga ni ile unakuta mimi ni Niko young, unajua, afu young ndo ana kama ni hao kidogo.
Ujue.
Sasa hiyo najua na maga moja. Sasa unalinda ni bora vile kwagia na feature. Pia nilikuwa naongea na Emoda, ila Emoda nilifaa kupata tu ile tunzo tu. Nikaona anaanza unga sijui makundi. Yani kupata tu ile tu Emoda akawa mtu ambaye yani kana yani vibe ambayo nilikuwa nachukua kwake kwa vibe ya unafiki fulani hivi, yani akawa mtu ambaye sijui ame switch. Nimeona rapper wengi wameunga makundi juu ya sijui kuniongelelea vitu kama hiyo.
Kwa hiyo hivyo unahisi labda aliswitch hivyo kwa baada ya wewe kuchukua tuzo?
I do not know, but if that is it, then that's stupid. But no, mimi na Emoda tulikuwa washikaji sana, but tulikuwa yani kwa hivyo yani mimi hata na mimi yani nishaona ni sitaki kama mimi nisha feel energy yako like kuko something off, naji pull back.
Mlikuwa hivi hampo tena
Sitaki, yeah, sitaki. Yani tulikuwa tushapanga hata date ya kutoa ngoma, but yeah.
nyinyi wawili, nani alikuwa anamshirikisha mwenzake?
Yani ni mimi na pia kuna wengine ngoma ambayo alikuwa anashirikisha, so ilikuwa sisi wote tulikuwa tunashirikishana, but
Okay. Sasa kwenye hiyo situation ambayo imetokea, unahisi nini kitakacho happen kutokana na hizo ngoma ambazo mlikuwa mmeshapanga mbele? Zitatoka au ndo basi?
whatever happens happens. Yeah, whatever happens happens. At the end of the day, kama nasemaga all, maana naona kuna napewa comparison sana na watu wengi na sio rap tu. Na mimi mwenyewe ni mtu ambaye sifanyi mziki mmoja, msanii ambaye anafanya mziki yani a lot of genres, so kitu ambacho kinasumbua kila mtu kichwa. Yeah, na from there wanabuni makundi sana, and just for me, na mimi najiuliza like sina kitu kama ni viewers mna boost, unajua mna boost na sisi kuboost organic, mnanitishia na viewers zenu za kununua, unaona. Na kama to be honest, wengi wanasikiliza, wanasikiliza kunizidi. Sasa nashangaa kwa nini wana have the need to talk about, yeah, vitu kama hivyo, yeah.
Kuchukia kama beef kama nini kuchukia.
I don't get it.
Okay, nataka nichukue madini kutoka kwako. Labda ungewekwago kwenye competition wewe na Emoda pale kwenye tuzo ya Dafest, unahisi nani angetoka na tuzo? Kwa sababu naamini nyinyi wote mna majina yenu, mnasikilizwa, mnapendwa, lakini mngekutana labda kwenye ile category ya rapper bora wa mwaka, unahisi nani angechomoka na tuzo?
Pale that day, of course, with what he has put out, now what I have put out, sijui ingekuwa competition kweli, ingekuwa competition for real, but ninavyojua mimi na ngoma ambazo mimi niko nazo na ability yangu bro, like I'm not, mimi sio mtu ambaye anybody in this industry should mess with me. Like ikuwe sijui Afro pop, Afro beat, sijui hao wengine sijui, yani don't matter what kind of music you do, I'm not somebody you should mess with. I promise you, I'm not somebody you should mess with in any kind of way. Yeah. So no, I don't. Ingekuwa competition. Yeah, mimi najo, yani the way I am, bro. Nah, man.
Wewe ndio ungechomoka nayo au yeye na
Yani technically pale ningechomoka nayo. Hiyo ni with what I've put out. Sasa kui ambayo mimi sina hizi ambazo mimi sija release, ah, easy. Easy. Yani easy sana, easy. Emoda si ndio maana ukimwangalia tena kumweka kwenye category. Emoda sana anaimba ngoma za mama. Yeah, za wazee za mama.
ndio za kwake.
Sasa yeah, alafu tena rap yake ni ile bro, yo bro, hata na wewe behind the camera bro, unaweza uka rap kama Emoda. For real. Bro, that is him. Kwanza yeye na Golden Lunda, that's how they all rap. So it's like anybody can do that. Now, bars, flows, you know what I'm saying? Where's all that? Where's the punchline? You know what I'm saying? Yeah, so of course easy.
Okay. Sawa bwana, mimi nashukuru sana kwa madini yako, lakini pia ningependa nijue mimi hichi kitu nataka nikiulize sana siku hizi kwa sababu watu mmeshaanza kukinunia sana, watu kukiongelea sana kwamba ma producers na ma directors ni baadhi ya watu ambao wanachangiza ngoma zenu kuchelewa sana kutoka, kwa sababu watu wanadai kwamba wasanii mna delay sana kutoa ngoma zenu, yaani wanachukua muda, unakuta kwa mwaka msanii anatoa ngoma moja, ngoma mbili, lakini kuna wanaosema kwamba ma directors na ma producers kuna baadhi ya vitu wanafanya kuchelewesha kazi zenu. Nataka nijue kwako, Hilo labda lishawahi kukutokea au lipo au umeliaminije au una kipi cha kuongea kuhusiana na hilo swala?
Yeah. Ndio, that's true. Especially directors kuliko nani, producers.
Kuliko producer.
Producers bro, producers au ni mara nyingi ni maproducer wa Tanzania au Afrika wanakuwa wanafanya hivyo. Na mimi my producers wako fresh, naweza nikasend project leo na project na kuja back. Project inaweza na nini inasendiwa back today, but directors, kuna ma directors ambao wanakuwa kama wanafanyia makusudi, yani kama uelewi wewe mwenyewe unataka ulipe ngapi, unipe vitu vyangu, unajua like what kind of, basi ni nitakuongezea wewe nisendie vitu vyangu, I don't know, yani madirector sana, hiyo ni kweli. Yeah, madirector.
Okay, naomba uachie message fulani hapa madirector kuhusiana na hilo swala.
Bro, what the fuck, man?
Naomba uachie neno lolote kuhusiana na hilo swala ambalo labda wanapenda kuanza kulifanya kwenu ili kuwacheleweshea ngoma yao.
To be honest, kulikuwa jinsi ya, I don't know, man. I'm still trying to figure that out. Maana mimi hajawahi kunitokea mara moja. Nakumbuka, yes, not once, bro. Me at least 7 of my music videos. Yani tena utakuta video zangu like best of my videos, bro. Na director ananifanyia vitu kama hivyo. So yani watu wanaona, hey, huyu hafanyi kazi, hafanyi kazi nini, na kati unaona kila siku na post ku story mimi na shoot video. Video kutoka sasa no shida. Unaona sasa, yeah, sasa to be honest, kuko wengine madirector ambao alikuwa anatamani kuwa anaimba, sasa kashindwa, for their own reasons.
Nacheleweshwa.
So unaona
Ndio anaweza ona kama vile wivu wivu fulani.
hizo zipo yani kweli. Na pia kuko wale ambao wana ile kiburi tu, wana hatuko wengi, itabidi yeah, nah.
Oh, hata ni JPL utanifuata. Okay.
That's what's happening. So waache wanaturudisha sana madirector, wanaturudisha sana.
Poa bwana, mimi nafikiri ni ujumbe wenu wa directors. Mimi nataka nizungumze kuhusiana na project yako ambayo itakayofuata baada ya I'm Gone. Kuna plani gani ambayo tutegemee kutoka kwa Afro Zaga?
Baada ya Mgoni nime release Badman.
Oh, bado yes, Badman.
Baada ya Mgoni nime release Badman.
I'm sorry, Badman. Yes.
Yeah. Badman ile ni lyrics video kwa wale ambao maana hii ndio video gani hii? Lyrics video hiyo hiyo ilibidi yani mnasikia tu na mnasoma.
Oh yeah.
Badman music video inaweza ika drop very soon kama itabidi tusubiri kwanza Kili Boy. Na pia nina ngoma ambayo nimeshirikishwa na DJ Harmo inatoka soon.
Okay. Oh, ile mkaperform pale Da Fest.
Kama nakumbuka.
Okay.
Inatoka soon. Nasubiri subiri kwanza hizo ngoma, hizo video, maana na hii niongoza video itoke. Subiri hizo zikitoka hivyo ndio nikiwasha. Na taarifa yangu kuu ambayo itabidi iende kwa kila mtu, especially kwa huyo mwingine msanii ambaye mnasijui mnani compare naye huyo.
Msanii gani huyo? Msanii gani?
Nyinyi ndio mnajua. Ila mi si compare. I feel disrespected, but at the end of the day it's like, hivyo hivyo tu.
Na okay.
Mimi nawapa onyo, like be careful, be careful. I really mean that, be careful, maana nakuja yaani ni warning kubwa sana, nakuja tofauti sana. If I was you guys, I would be scared. Yani naweza nikaogopa na jinsi mimi najipanga. So yani nitaka tu mjue hicho, yani be careful ni onyo tu, inabidi mjiandae.
Kutoka kwa Zaga Zaga Zaga, Afro Zaga.
Yeah.
Okay, bwana, mimi nafikiri tumezungumza mengi sana bwana, na huu ni usiku sasa hivi. Sipendi sana tukuchoshe na tupate kurudi nyumbani pia. Poa bwana, mimi nataka uzungumze na mashabiki zako, kuwaaga, lakini pia kuambia chochote ambacho unajisikia kuambia.
Cha kwanza ambacho mimi nitaanza nacho, na hapa utanisamea maana naweza nikachukua muda kidogo, na ni kwamba nashukuru sana, like I really really appreciate you guys, because not only do you guys change lives, but it's like this is something that I really really love.
Yeah, okay.
Kama navyosemaga siku zote, mimi sifanyi hivi kwa sababu sijui wanawake au sijui juu ya sifa. Mimi nafanya hivi kwa sababu na malengo, na pia nafanya hivi kwa sababu nifike sehemu kwenye maisha yangu. So kipindi nyinyi mnanisupport, sijui mna share, mna like, mna subscribe. Yani kipindi nyinyi mnafanya tu kitu chochote cha kunisupport, Inanisaidia sana na pia inanipa moyo, maana nikutoka ni mbali sana. Mkiangalia my old videos mtaelewa. Na hii ndio reason ya mimi kuimprove. No, so nashukuru sana kwa kila kitu ambacho mimi nafanya. I really, really appreciate you guys because really this means a lot and it's deep. Sometimes I stay in my room, bro, crying because it's like there's days where like bro, kupata sijui kupata 100 views ilikuwa shida. So to see like my things improving has really, really meant so much to me. So tafadhali nitaomba mwendelee tu kunisupport na nitaendelea kwa make proud because I got a lot of things cooked already for you guys. So asante sana, asante sana kwa wote ambao ananisupporti. Thank you, thank you so much for supporting me. And yeah, that's all I ask for is for your support. Thank you so much.
Zaga.
Yeah.
Okay bana, sisi hivi ndo tunafika mwisho kabisa. Ulikuwa nami Moses King kwenye kamera za Moz Public TV. Nashukuru sana kuwa na muda wa kupiga story na Braz Zaga Afro, Zaga. Nashukuru sana ndugu yangu, lakini pia kwako mtazamaji wetu, subscribe, like, comment na kushare kwa ajili ya kupata mambo mengi kwa tunakudondoshea hapa kwenye YouTube channel yetu. Hatuna la ziada. Chao chao.